Yes, ni usiku wa vitasa, usiku ambao yanatarajiwa kufanyika makubwa zaidi hasa kwa watu wa Morogoro wakiwa na imani kubwa mbele ya Twaha Kiduku dhidi ya Alex Kabangu. Ni hapa Tanzanite Hall ambapo linafanyika pambano hili. Yameanza mambo mengi sana, fujo, nderemo na furaha zikiwa kwa watu wengi. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta. Karibu tuweze kuzungumza na mashabiki lakini hata wadau wa ngumi wanazungumza nini kuelekea pambano hili. Yes, mambo ni bulbul hapa. Karibu bosi, karibu. Mambo vipi?
Poa vipi?
Wema.
Yes.
Show show.
Show show.
Bendera chuma.
Bendera chuma, mlingoti chuma.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter aka PL.
Peter, tuangalie sasa hivi Watanzania watuone. Unazungumziaje siku ya leo tangu asubuhi mpaka sasa hivi tuliofika kuelekea pambano la Kiduku na Alex Kabangu?
Sio asubuhi tu, sema mwezi wote huu.
Mwezi wote huu. Ewa.
Nimekuwa nikilisubiria sana pambano la nani Twaha Kiduku.
Una imani na Twaha Kiduku?
Twaha Kiduku na imani naye hajai kuniangusha hata siku moja.
Wewe ni mkazi wa hapa Morogoro?
Mimi ni mkazi wa Morogoro, lakini sasa hizi mishe zangu nipo Kibaha picha ya ndege pale.
Kibaha picha ya ndege. Tangu unakuja huku kipi hasa kilikuwa kinakusukuma? Umeshauriwa kufika hapa ama umekuja kwa mapenzi yako?
Yaani mimi nimekuja kwa mapenzi yangu kwamba ni jinsi gani namkubali Twaha Kiduku. Ni mtu ambaye tumecheza naye tangu enzi hizo, kipindi hicho tunaanza game tulikuwa tunacheza naye.
Mwambie maneno yote Twaha basi akiwa anakusikia hapa.
Twaha Kiduku mimi namuombea. Tumetoka kumwangusha Mzalamu kule Kibaha. Kwa hiyo mimi na imani kwamba hata game la leo tunashinda nani knockout.
Mnashinda knockout.
Knockout.
Bwana nikushukuru sana, nikutakia usiku mwema.
Haina no.
Tutakutana ndani. Njoo kiongozi tuongee bwana. Tatizo watu wa boxing wote mwili nyumba. Na mimi unajua.
Ndio kama kawaida mwanangu, mimi nikuja kwa mdogo wangu Twaha, nimetoka Kibaha maili moja. Naona mimi Twaha kaanza ngumi mwaka 2000, mimi nimeanza mwaka 2004. Yeye kaanza mwaka 2000. Yaani katika game kipindi kile tukiwa DDC, mimi ndo alikuwa partner wangu. Nampenda sana mdogo wangu, kwanza namuombea mema. Nimetoka Dar es Salaam mpaka nimefika hapa. Nikuja kuchukua ushindi tu na kurudi nao Dar es Salaam, kama ndio maana nimechoma nauli yangu kufika mpaka hapa.
Kwa majina
Kwa jina naitwa Fredi Mabala au aka Alteza.
Alteza.
Wananijua mtoto wa Kibaha.
Bendera chuma.
Mlingoti chuma shosho.
Wanasema mboga ya moto, ugali wa moto. Huyu mkongo leo ajipange.
Jipange mwanangu atoke kwa sababu mwenyewe nyuma yake nipo tu mimi nitampa maelekezo. Nimekuja na yani kidogo tu kutoka mwalimu wangu anaitwa Mwalimu Yomba Yomba pale Kibaha. Naona nimekuja naye, kuna vitu ambavyo kanipa. Kikubwa ni dua. Najua ule mkongwe kwenye raundi ya tatu ya nne tutakuwa tushamaliza biashara.
Kwa hiyo mchezo leo hauishi, kitu ni knockout.
Ni knockout tu mimi naona. Na uhakika na 100% kwa sababu ndio najua ninachokifanya nini. Na yule ka train vizuri. Naona na anajitambua anachokifanya nini.
Twaha ni bondia wa aina gani kwako wewe?
Twaha ni bondia ambao mimi namkubali. Mimi kwanza sio bondia wa kujisikia, ni bondia ambaye anaishi na kila jamii. Anajua huyu mkubwa mdogo, anajua kumheshimu. Alafu ni bondia ambaye anajua kuscore ngumi, anapiga ngumi, atoka anaunga, anajua anachokifanya nini.
Alteza, tukutane ndani show show.
Nashukuru mwanangu.
Pamoja sana. Karim Boimanda. Kocha wa timu ya online media, kocha wangu huyu. Wewe ni kocha wangu.
Mambo vipi?
Safi kwema.
Niko vizuri.
Nimefurahi sana kukuona hapa. Sio kwenye mpira tu, hata kwenye boxing, michezo. Sisi ni wana michezo bwana.
Yeah, sure.
Ofisa habari wa bodi ya ligi. Sio ligi ya ndondi, ligi ya mpira, lakini upo hapa.
Yeah, nimekuja kurefresh ndugu yangu. Unajua si kazi yetu mpira. Tunaamka asubuhi, tunalala mpira, tunaamka mpira. Sasa kutazama mechi sio refreshment tena, kwa sababu mechi ni kama mpira tu. Kwa hiyo linapotokea jambo kama hili hapa, hili jambo la kitaifa, tumeona sio vibaya sana nikaja hapa angalau nika refresh, nika enjoy, nikimpa support mwanetu Kiduku.
Twaha Kiduku.
Yes.
Twaha amekuwa mtu wa watu, Twaha amekuwa na mashabiki wengi. Na wewe ni shabiki wa Twaha?
Ah, mia mia kabisa. Mimi shabiki wa Twaha kabisa. Yeah.
Wanasema watu wa Morogoro wanapenda sana michezo. Tumekuja hapa sisi tangu jana tunashuhudia kila sehemu watu wanamtaja Twaha, wanataja mpira wa miguu. Twaha mpira wa miguu. Bila shaka wana matumaini makubwa sana na Twaha. Na wewe matumaini haya unayo?
Ndugu yangu, kama nimetoka Dar es Salaam kuja hapa bila matumaini, basi ingekuwa kitu cha ajabu. Mimi nimekuja hapa na uhakika kabisa Twaha anatutoa kimasomaso wa Tanzania. Tutaondoka hapa kurejea Dar es Salaam tukiwa tuna enjoy kwamba mwanetu amepata ushindi. Ushindi sio ushindi wa kuungaunga, ushindi wa maana kabisa. Kwa hiyo mimi sina mashaka, ndio maana unaona nimekuja nimevimba.
Sawa, ofisa, kuna watu hawajaja hapa Morogoro, wapo Dar es Salaam, wapo mikoa mingine, wapo sehemu nyingine. Kuna kitu wanakosa. Mimi binafsi najua kabisa kuna kitu wanakikosa. Wewe unawaambia kuna kitu gani unahisi hawakipati?
Kaka, wao wataangalia panchi tu pale kwenye ile ring. Lakini sisi tuliofika hapa tunaona vitu vingi sana. Tunaona show pembeni yangu pale, tunaona show kubwa kubwa kabisa, si ndio? Lakini hata vibe tu la watu waliokuja hapa ukiangalia ni burudani tosha. Tukiangalia mimi nitamuona Nitamuona Twaha pale anafanya vitu na akimaliza tutaenda kukaa mahali kwenda kupiga story mbili tatu tofauti na yule ambaye yuko nyumbani. Kwa hiyo mimi kama mimi naamini nina enjoy zaidi kuwa hapa kuliko kama ningetazama hii show nyumbani.
Kitu kingine wanakosa cha mwisho tumalizie. Kitu kingine wanakosa watu ambao wako sehemu nyingine. Morogoro kuna wanawake wazuri.
Ndugu yangu mimi sijazunguka, mimi sijazunguka.
Usibishe. Usibishe hilo.
Mimi sijazunguka.
Kama hujazunguka tembea.
Nimefikia hotelini, nimetoka hotelini sasa hivi nakuja hapa nataka kuangalia punch. Kwa hiyo labda tukitoka unizungushe.
Nitakutembeza. Kila la heri.
Asante sana bwana.
Karimu Boimanda, ofisa habari wa bodi ya ligi kutoka nako simu. E bana, vipi? Wanasema jebu chuma, wanasema
Jabu inauma, right inatoa damu.
jabu inauma.
Right inatoa damu.
Timu nani? Timu mfalme.
Mfalme.
Mambo vipi?
Bwana fresh, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Bwana naitwa Faisilia, msemaji wa Nako Team.
Msemaji. Ndugu msemaji.
Marhaba, ndio wake mara pake hapo.
Kutoka Nako Gym mpaka Morogoro kuja kumsapoti Twaha Kiduku. Hii ina tafsiri nini katika ulimwengu wa boxing?
Bwana, sisi tunasema tunahubiri upendo kila siku. Tunataka mabondia wapendane, wasapotiane kwa sababu mafanikio ya bondia mmoja ni mafanikio mwingine. Kwa mwenzako anapofanya vizuri kwenye maeneo kama haya kuja kumsapoti ni jambo linalojenga mshikamano na umoja mkubwa sana.
Mmekuja kutoa support, unategemea kuona kitu gani leo?
Bwana, mimi nategemea kuona show nzuri kwa sababu Twaha Kiduku uwezo wake hauna shaka, amefanya mazoezi ya kutosha na hadi sasa hivi nadhani hana mpinzani ndani ya mji huu. Yeye ni mfalme, basi ni mfalme mwenye ufalme wake anakuja kufanya yake.
Ongea neno na Twaha sasa, anakusikia kipi hasa kabla hajaingia kwenye pambano afanye?
Bwana Twaha Kiduku, mimi najua gadi yako haina mashaka, ila mimi leo nataka niongeze kasi, najua kwa naita pakati yako huwa inamaliza watu mapema, basi nakuomba ndani ya raundi ya 5 basi watu wote wataanguka mapema sana.
Jabu inauma?
Right inatoa damu.
Bwana fresh mwanangu, tukutane humo ndani, sio? Tumali rasi. Mambo vipi?
Kuna mambo poa, mambo poa damu yangu.
Tuangalie kule Watanzania watutazame. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yona Moshi Masembo.
Okay, ona unatokea hapa Morogoro?
Natoka Dar es Salaam.
Umekuja kumsupport Twaha.
Nimekuja kumsupport bondia moja anaitwa Magambo, Christopher Magambo.
Christopher Magambo anayepigana na
Anapigana na Kalima Ndonga.
bwana, hilo pambano hatari.
Bwana, pambano hatari, lakini kitakachomkuta leo Kalima Ndonga atajuta kupambana na Magambo. Kweli kabisa nakwambia, kwa sababu Magambo anamwamini sana na Magambo ana ngumi jiwe. Kwa hiyo mimi ninachomwambia Kalima Ndonga leo, kitakachompata Mwenyezi Mungu ndo atakayeamuru hiyo kesi.
Na vipi kuhusu Twaha Kiduku na Alex Kabangu?
Mimi namwamini kabisa.
Tuangalie hivi, eh?
Mimi namwamini kabisa Twaha Kiduku anaweza kabisa. Naamini kabisa, namwamini kwa 100%. Najua kabisa leo huyo Kalima nani huyo?
Alex Kabangu.
Alex Kabangu huyo. Mimi najua alicheza Dar es Salaam, alishinda ile pambano. Lakini na imani Morogoro hapa Alex hatachomoa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Tutakutana ndani, sio?
Asante.
Asante sana. Tunamaliza na mwanangu anako gym. Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Nipe tano kwanza. Jabu inauma?
Laizi inatoa damu.
Right, inatoa damu.
Yes.
Unaitwa nani?
Bwana, hapa unaongea na mtu kutoka Nakozi anaitwa Chege.
Chege.
Yeah.
Chege amekuja kumsupport Kiduku.
Bwana, tumekuja kumsupport mwana, tumekuja kushow love na mwana. Yeah. Hivyo.
Kipi hasa unategemea kukiona leo?
Yeah, leo tunategemea ushindi kwa sababu tumetoka Dar na tumefika mpaka hapa kwa ajili ya mshikaji wetu. Kwa hiyo tunategemea matokeo mazuri na tunategemea ushindi kwa 100%.
Chege, nikushukuru mwanangu. Tukutane uwanjani pamoja mwanangu. Baba, kwema?
Kwema.
Angalia kamera sasa. Unaitwa nani?
Naitwa Fidi.
Freddy.
Fidi.
Freddy, umekuja kutazama pambano gani ambalo unahisi litakuwa linavutia zaidi ukiachana na ile la Kabangu pamoja na Twaha?
Nimekuja kuangalia pambano la Christopher Magambo dhidi ya Ibra Mkongoto.
Ili pambano la Magambo na Mkongoto linatazamwa sana, watu wengi wanalitaka. Wanasema kwa sababu gani hivi? Kwa nini watu wanatamani kuliona pambano hili la Mkongoto na Magambo?
Kutokana na Mkongoto anajitamba sana. Si tupo Dar tunamwona anatamba sana katika vyombo vya habari, afu mtu mwenyewe anapigana naye hamuelewi ni nani. Anakutana na Chuma. Chuma kutoka Mara huko Musoma, Christopher Magambo.
Christopher Magambo. Mura, vita ni vita Mura.
Vita ni vita Mura.
Wala unategemea kuona kitu gani huko?
Nategemea kuona pambano mzuri, nategemea kuona mchezo mzuri kutokana na mabondia wote, naamini watakuwa wamefanya mazoezi. Yaani kiufupi naamini kuona pambano ni mzuri.
Nikushukuru sana mwana. Tukutane ndani.
Pamoja sana. Poa, pamoja sana.
Pamoja sana. Watu wa boxing wanapenda kuongea. Njoo kwanza, kwema ndugu yangu.
Kwema, niambie.
Ishu vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Hasani.
Hasani, tuangalie kamera sasa.
Watanzania wakuone.
Sawa.
Hasani, kipi kilichokuleta hapa usiku huu?
Cha kwanza kimeleta siku ambayo ya mfalme ndani ya ufalme ambaye namzungumzia Twaha Kiduku. Sawa. Kwamba ukimzungumzia Twaha Kiduku maana Tanzania na Morogoro inasimama leo. Au pia hii ni heshima kwa mama kwa kutimiza mwaka mmoja katika uongozi wake. Kwa hiyo sisi najua Twaha atalipa fadhila za mama leo. Wakongo sisi hawatuwezi.
Nikushukuru sana, tukutane ndani mwanangu.
Asante sana.
Asante sana. Shehe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Salamu vipi?
Wewe hapa hapa Morogoro?
Hapana, mimi nimetoka mbali sana.
Wewe wapi mbali shekhe?
Nimetoka Kahama.
Kahama.
Sehemu moja inaitwa Masumbwe Mzambalauni.
We mpenzi wa ndondi?
Mimi mpenzi wa ndondi wa Twaha Kiduku.
Okay.
Yaani nimekuja kwa ajili ya kumchangilia Twaha Kiduku. Kutoka Kahama ni mbali.
Mbali sana. Umefika lini hapa?
Hapa nimefika juzi.
Unategemea kuona kitu gani shekhe?
Yaani mimi nategemea kuona vitu vizuri sana kutoka kwa Twaha Kiduku.
Shehe, mimi nataka kabla hatujaenda kule ndani, mimi imani yangu ni dini ya Kiislamu.
Maana
Najua nawe ni Muislamu. Tumpigie dua Twaha hapa. Tumpigie dua Twaha.
Bila shaka mimi dua atazipata vizuri sana yani.
Tumpigie kitu, tumwambie Piga dua, tumwombee dua Twaha.
Tupige kitu. Twaha.
Kwa ajili ya Twaha Kiduku.
Hakikisha yani ngumi moja tu tayari jamaa A'udhu billahi minashaitani rajim.
Bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma hidina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min alkhairi fi ma ataita wa qina bishara ya rabbi ma qadaita fa innahu taqada la yuqda alayka wa la yaidhu man wadaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita wa astaghfiruka rabbuka wa atubu ilaika. Allahumma kshifana dhala min albalai wal wabai wal kahki wal marad wal fitna sahal wal hasidi wa kisa daini ma la ghairuka. Allahumma surfana su'a bima shita wa kaifa shita innaka la matashau kadiri yani mal maula ni manasil kufana karabana ilakal masil. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma kwa Twaha Kiduku. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma kwa Twaha Kiduku. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma kwa Twaha Kiduku. Mwenyezi Mungu tunakuomba umjalie Twaha Kiduku aondoke na ushindi. Na mimi nimetoka mbali kuja kumshangilia Twaha Kiduku. Mwenyezi Mungu zipokee dua zetu inshallah. Amina inshallah.
Basi sawa ndugu yangu, dua bila shaka itapokelewa. Allahumma amin.
Naam inshallah.
Basi kila kitu kitakuwa sawa huko ndani. Usiku mwema. Asante sana. Asalamu, salama, salama. Mwana michezo, raha sana, unapigana na unaombewa dua. Bila shaka dua zitakubaliwa. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni King Mweta hapa Morogoro, hapa ambapo linapigwana pambano la maana kweli kweli, mfalme kwenye ufalme. Mweta yupo nyuma ya kamera. Hii ni Mpenja TV. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, Merere Sportswear, Robi Sportswear, Vunja Bei pamoja na GF Trucks and Equipment Limited. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.